Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ukitaka kumwambia mtu njoo hapa rafiki yangu kwa kutumia lugha ya Kiarabu, je, utamwambiaje ikiwa ni mwanamke au ni mwanaume? Basi ili tuweze kujifunza kwa pamoja na kuomba kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, tutajifunza maneno muhimu ambayo yanatumika kila siku katika mazungumzo ya kila siku ya lugha ya Kiarabu. Karibu sana. Neno la kwanza ambalo tunakwenda kujifunza ni taala. Taala maana yake njoo. Kwa mwanamke tunasema taalai. Taalai. Mfano wa sentensi tunasema taala ila huna. Taala ila huna. Taala ila huna, njoo hapa. Lakini kwa mwanamke tunasema taalai ila huna. Taalai ila huna. Sentensi nyingine ni taala wajlis ma'i qalilan. Taala wajlis ma'i qalilan, maana yake njoo ukae pamoja nami kidogo. Sentensi nyingine ni taala nadrus al-arabiyata ma'an. Taala nadrusu al-arabiyata ma'an, njoo tujifunze Kiarabu pamoja. Taala ya sadiqi. Taala ya sadiqi, njoo rafiki yangu. Kabla tujaendelea, nikupe swali kidogo. Unasemaje kwa Kiarabu njoo hapa? A ni taala na B ni taala ila huna na C ni taala nadrus. Jibu sahihi ni B, taala ila huna. Neno la pili ni idhhab. Idhhab maana yake ni nenda, na kwa mwanamke tunasema idhhabi. Idhhabi. Idhhab ila suq. Idhhab ila suq, nenda sokoni. Idhhab ila al-amali mubakkiran. Idhhab ila al-amali mubakkiran, nenda kazini mapema. Idhhab washtari taama. Idhhab washtari taama, nenda ukanunue chakula. Idhhab maa asdiqaika. Idhhab maa asdiqaika, nenda pamoja na marafiki zako. Unasemaje kwa Kiarabu nenda sokoni? Unasema idhhab ila suq. Idhhab ila suq. Neno lingine la tatu ni intadhir. Intadhir maana yake subiri. Kwa mwanamke tunasema intadhiri. Intadhiri. Mfano wa sentensi tunasema intadhir huna qalilan.
Intadhir huna qalilan, subiri hapa kidogo. Mfano wa sentensi kwa mwanamke tunasema intadhiri huna qalilan. Sentensi nyingine ni intadhir hatta aud. Intadhir hatta aud, maana yake subiri mpaka nirudi. Na sentensi nyingine inasema intadhir daqiqatan min fadlika. Intadhir daqiqatan min fadlika, subiri dakika moja tafadhali. Intadhir akhaka huna. Intadhir akhaka huna, maana yake subiri ndugu yako hapa. Nini maana ya intadhiri huna qalilan? Jibu lake ni subiri hapa kidogo. Na neno la mwisho ni qif. Qif, qif, maana yake simama. Kwa mwanamke ni qifi, qifi. Mfano wa sentensi ni qif huna, qif huna, simama hapa. Kwa mwanamke tunasema qifi huna. Mfano mwingine qif wastamii jayidan. Tamka qif wastamii jayidan, maana yake simama na usikilize vizuri. Sentensi nyingine ni qif maa asdiqaika. Qif maa asdiqaika, simama pamoja na marafiki zako. Qif amama albab. Qif amama albab, simama mbele ya mlango. Hili ni swali kwa Kiarabu unasemaje neno simama? A. Intadhir. B. Qif na C. Idhhab. Jibu sahihi ni qif. Na kuachia swali muhimu na la msingi kabisa mwishoni, unasemaje kwa Kiarabu? Njoo tujifunze Kiarabu. Like video hii kisha subscribe ili upate kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu. Maa salama.